نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, fausikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu 12 shahra, ni miezi 12. Fi kitabillah, ilivyoelezwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na ndivyo ilivyoratibiwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika Lauhul Mahfudh imehifadhiwa hivyo, ni miezi 12. Minha arba'atu hurum, miongoni mwayo ni miezi minne mitukufu. Katika miezi 12 miongoni mwayo ni miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu aumbe mbingu na ardhi, hisabu ni hiyo. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, musidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Kwa hivyo tukiwa kama Waislamu na tukiwa katika Ijumaa ya leo, ndiyo tunapata mada katika aya hii inayotwambia katika miezi minne tuheshimu sheria za Mwenyezi Mungu. Katika miezi hii minne tuheshimu sheria zote za Mwenyezi Mungu, tuheshimu sheria zote za Mwenyezi Mungu. Tukisema hivi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamaanishi kwamba sheria zihifadhiwe katika miezi minne, ni miezi yote, lakini hapa ametuonyesha utukufu uliopo zaidi na uwezo wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapopanga. Kitu cha kwanza tunatakikana tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yusalu amma yaf'al, haulizwi kwa alifanyalo. Twaweza kujidai kwamba ni waja wenye hoja za kisawasawa, tukataka kuuliza mbona imefanywa miezi hii minne ikaachwa mingine? Mbona Na ukachaguliwa mwezi wa Dhulhijja ikawa ndiyo miezi minne hii mitukufu. Kwa nini isichaguliwe Shaaban? Kwa nini isichaguliwe Ramadhani? Na mambo mengi yako ndani, na tuambiwe fi kitabillah, na Ramadhani kitabullah, ndipo kilipoteremka. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema la, hatuwezi kuliingilia hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akileta mpangilio wake, huo mpangilio wake ni mzuri, na yeye ndiye ajuae na kwa hikma zake. Huwezi muingilia ukamwambia toa mwezi mmoja uingize Ramadhani ndani yake katika miezi minne. La, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. La yusalu amma yafalu, haulizi kwa alifanyalo. Kachagua hii minne, basi ni hii minne. Huwezi badilisha ukaleta mwingine, kama ambavyo akachagua katika wanadamu mitume na akachagua katika nchi anazozitaka na katika ardhi anazozitaka. Ni dini. Dini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, si mpango wa mtu. Na lau ingelikuwa ni rai za watu, basi wangekubalika wale waliotoa rai wakimwambia Mwenyezi Mungu, lau hii Qur'ani wangaliteremshiwa watu wawili katika vijiji viwili vitukufu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiye anajua. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, ajua wapi atauweka ujumbe wake, nani atampa mtume, atampa utume, ni siku gani ataifanya tukufu, mwezi gani ataufanya mtukufu. Ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile ukipitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona ni hivyo hivyo, si akili yako wewe, ni mpangilio wa Mtume alioelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya. Angalia katika sheria wakati wa kuvaa hofu, ukiichunguza sheria katika kuvaa hofu, mtu wakati akiharibikiwa na udhu na amevaa hofu na ataka kutawadha, hofu kawaida hupanguswa. Udhu ukikuharibikia ikifika katika wakati wa miguu, basi wewe utapangusa, lakini utapangusa juu ya mguu, mgongo wa ile hofu uliyovaa. Kiakili ni kupangusa chini ndiko kunakochafuka, lakini hupanguswa juu. Ndipo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema, lau kana dinu birrai, lau dini ingekuwa ya rai, lakana asfala alkhuf, ingekuwa chini ya hofu kuipangusa, au la min a'laha, ni bora kuliko kupangusa juu. Lakini si rai, ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyepewa mwongozo kutuongoza sisi, akatuambia tupanguse juu. Na ndiyo hapa katika sheria yake Mwenyezi Mungu pia akajua ni wapi ataweka utume, akajua ni miezi gani ataichagua, akajua ajua mwenyewe ni siku gani atazitukuza. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunazidi kuzitukuza sheria, haimaanishi katika miezi mingine hatuzitukuzi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanzia aumbe mbingu na ardhi, lakini asema musidhulumu nafsi zenu, fihinna, katika hiyo miezi. Anakuja sasa katika hiyo sheria kwamba ni vibaya mno, haswa katika miezi hii. Siku zote ni vibaya kwenda kinyume na sheria, lakini unapokuja katika miezi hii ni vibaya zaidi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu nyinyi katika miezi hiyo. Na kudhulumu nafsi kuna sampuli nyingi, tuangalie sampuli mbili tu. Sampuli Ambayo ni mbovu zaidi ni sampuli ya kufanya madhambi ndani ya miezi kama hii, ambapo dhambi kubwa ya kwanza yenyewe ikapewa jina la dhulma, shirk. Mtu anapofanya shirki ndani ya mwezi huu huwa amefika mbali mno. Mtu akifanya shirki katika miezi hii huwa amefika pabaya zaidi, kwa sababu shirki yenyewe imeitwa dhulma, na huku Mwenyezi Mungu asema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Imeitwaje shirki dhulma? Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani akitoa hikayatan an Luqman, akizungumzia hikaya kuhusu Luqman, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu. Luqman atoa wasia kwa mwanaye, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka, hakika hiyo shirk, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa. Haya, hii ni dhulma aina ya kwanza ya mtu kufanya madhambi kama kushirikisha, kama kuiba, kama kusengenya, kama kunyang'anya na mengineo. Kwa siku zote umekatazwa wewe kusengenya, siku zote umekatazwa ushirikina, siku zote umekatazwa uzinifu, siku zote umekatazwa kuiba. Lakini katika siku hizi ukiiba kunakuwa adhaaf, kwa sababu ni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia furaha, na wewe afaa umfurahishe Mola, wewe ukabadilisha ukaonyesha jeuri zako, ukampangia Mwenyezi Mungu hasira, kumkasirisha. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu ndani yake nafsi zenu. Na ndipo ukaona jihadi ni amali kubwa ambayo baada ya kuwa mtu ametekeleza nguzo za Kiislamu na mambo mengineyo, mwisho la kuhakikisha kwamba yeye anapasa kufika kilele ni katika jihadi, ikaja ikakatazwa katika kipindi hiki ndani ya miezi mitukufu. Wakaambiwa wasiende kupigana jihadi, wasiende kupigana, wajizuie mpaka ifikie mahali fa in qatalukum faqtuluhum, wakija waanza sasa wawapiga wao, nyinyi na nyinyi muregeshe mapigo. Angalia mambo haya kuonyesha uzito wa kutekeleza sheria na kuheshimu sheria zaidi ndani ya miezi hii mitukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akatupa faida iliyoko ndani ya mwezi huu mtukufu, miongoni mwa miezi hii minne mitukufu. Akatwambia wakati alipokuja mtu kumuuliza, kama ilivyokuja ndani ya Sahihi Muslim, Abi Qatada alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abi Qatada asema suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja ulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an siyami yaumi Ashura, kuhusu kufunga siku ya Ashura, ili uone kujidhulumu kwengine. Sasa kujidhulumu kwa upande wa pili, tumetaja kujidhulumu kwa upande wa kwanza wa madhambi, tunaangalia sasa kwa upande wa pili kujidhulumu nafsi zetu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa kwanza tumetaja kwamba ni kujifanyia madhambi kila aina yoyote yawayo, ni dhulma kubwa. Upande wa pili kujidhulumu nafsi. Angalia mfano ni haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa an siyami yaumi Ashura, kuhusu kufunga siku ya Ashura, faqal, akasema yukaffiru sanata almadhiya, humfutia.
Mtu madhambi ya mwaka uliopita. Dhambi ni dhulma. Dhambi ni nini? Dhulma. Sasa mfano tumefanya dhulma ya upande wa kwanza, imefika katika mwezi ambao ni dhulma ambayo hatutakikani tufanye. Sasa tunaelekezwa katika upande wa pili, tusijidhulumu nafsi zetu, ni kuyaacha mazuri. Kama ije saumu ya Ashura na wewe uiache, ushajidhulumu nafsi yako, sababu ni ofa umeletewa, una mirundiko ya madhambi. Mimi na wewe tuna marundiko ya madhambi. Sasa ikiwa tumewekewa siku ambayo kwetu ni kifutio, siku ambayo kwetu ni dasta, siku ambayo kwetu ni raba ya madhambi yetu, tukaitupa ile siku, nani aliyejidhulumu? Kwa hivyo takuwa tumejidhulumu upande wa pili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipotuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu, ni kwamba msipoteze chansi alizowawekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hiyo saumu inayokuja Ashura tarehe 10 ambayo huwa iko katika mwezi wa mfungo 4, japokuwa ina tarehe ya mambo mengi, ina mambo mengi katika matokeo yanayotokea, si wakati wake, lakini hili la kwamba tusijidhulumu nafsi zetu kwa upande wa kuziacha kheri, sadakat tukimbilie kufanya, tusiwe mwenye kuachwa nyuma, sala, asila baina al-aqarib, kuunganisha kizazi, kupatanisha watu, kuwasamehe walotukosea ikiwa pana njia ya kusameheka, ikiwa pana faida kwa kusamehewa mwenye kusamehewa. Na mara nyingi anayesamehe huwa yeye ana faida kubwa kuliko mwenye kusamehewa. Kwa hivyo ni fursa pia mtu asiipoteze, ikiwa umekosewa na mwenzako na ukaona nikimsamehe huenda akafaidika zaidi, pengine alikuwa ni kosa lile alilifanya, ushamtia adabu, akaingia adabu na akajuta baadaye, ukamsamehe. Hii ni fursa usiipoteze, hususan katika miezi kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya. Haya, angalia upande wa pili. Hadithi hii imeletwa hadithi nyingine inayokuonyesha mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala nastati fi ayi waqtin wa fi ayi yawmin wa fi ayi makanin min al-amakin an naqula anna Rasulullah kana lahu dhunub. Hatuwezi kusema hata siku moja au mwezi mmoja au mahali popote tulipo tukaweza kusema kwamba Mtume alikuwa na madhambi, liannahu ma'sum wal anbiya kulluhum ma'sumun, kwa sababu yeye ni maasumu, amekingwa na madhambi na mitume wamekingwa na madhambi. Hatuwezi kusema kwamba walikuwa na madhambi au mtume alikuwa na madhambi. Lakini hebu angalia haya maneno yake kuhusu hii siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunan Ibn Majah asema sallallahu alayhi wasallam, siyamu yaumu Ashura, saum ya siku ya Ashura, siyamu yaumu Ashura, saum ya siku ya Ashura, inni, mimi Mtume, asema mwenyewe Mtume, inni, mimi Mtume, ahtasibu, natumaini, natarajia Na aliyesema hivyo mtume mbora wa viumbe, mtume kipenzi zaidi cha wote, kipenzi zaidi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema inni, hakika mimi, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an yukaffira sanata allati qabla. Hiyo saumu ya Ashura natarajia mimi ifute makosa ya madhambi ya mwaka uliokuwa kabla ya mwaka huu. Mimi na wewe hatuna matarajio, hatufai kutaraji. Huyu aliyesema nataraji ni Mtume, asema maneno haya, kaifa ana wa anta, vipi mimi na wewe matarajio yetu yatakikana yawe kiasi gani? Takikana yawe ya kiasi ya hali ya juu kabisa, tuweze kupiga mahesabu, ni mangapi tuloyakosa, ni mangapi tulomkosea Mola, ni madhambi mangapi tuliyoyafanya. Basi huenda yakawa bado yamesimama madhambi yale, tarajio langu ya kudondoka madhambi yale hapana pengine mpaka hapa. Mwaka jana nilivyomkosea Mola mimi nilifanya hivi. Hebu piga hesabu ya madhambi ulivyomkosea Mola. Utapiga hesabu na mara utashtuka mengi umeyasahau. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekujumlishia unayoyajua na unayoyasahau, yatarajie kwa kufunga saumu ya Ashura yadondoke yote ya mwaka jana. Hii ndiyo faida ya kuhifadhi sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika miezi hii mitukufu. Vile vile kuhifadhi kwengine kwa sheria ni kuwa chonjo iwapo sheria ya Mwenyezi Mungu yataka kuvunjwa. Ikiwa sheria ya Mwenyezi Mungu yataka kosewa, usimame wima uhifadhi, na hususan katika miezi kama hii. Tokeo tulilonalo kwa mahakama zetu kuamua kupitisha ya kuwa wirathi utarithiwa mtu ambaye ana mtoto wa haramu, mwana wa zinaa, wamepitisha ya kuwa atakurithi wewe baba ambaye huyo mtoto ni wako wa zinaa. Twaielewa sheria inavyosema, na ikiwa kuna penyenye kidogo au kijikauli kidogo, isije serikali ikataka kuingilia sheria ya Mwenyezi Mungu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafahamisha maulama na vile mambo yalivyo. Ikiwa mtoto wa zinaa jina lako hafai kutumia, itakuwa hukurithi mali. Na yoyote mwenye kukubali hii, Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwa sababu wewe ukikubali mtoto wa zinaa akurithi na wewe una watoto wengine, utakuwa tayari umefanya dhulma. Dhulma yake ni ipi? Kwamba huyu amechukua fungu lisilostahiki kuwapokonya wenzake. Twaiambia serikali wakisema kuwa wanatambua kwamba serikali hii inatambua dini zote, kwa hivyo iheshimu dini, iheshimu dini ya Kiislamu na sheria zake, japokuwa si sheria zote zinazotumika, lakini zile ambazo dini hii imepewa nafasi ndani ya serikali hii, masala ya mirathi wawachi wa Waislamu.
Panatokea mgongano, utakuta na huchokora sana haya mambo. Kulitokea zamani likawa linakutanganya nchi yote kutaka kuletwa elimu ya sex, watu wakapinga wote. Kumekuja si mbali mambo ya ushoga, hapo ikawa vishindo, watu wataka haki zao na mikono imewalegea. Wana haki gani na mikono imelegea? Sio ilipitana kwanza, kisha ndio wakatafuta haki. Watu wakazuia ngumu. Sasa imekuja ikilenga Uislamu moja kwa moja. Ni lazima Waislamu wasimame wima na akili mbovu kwa Waislamu iondoke. Akili mbovu ni ipi kwa Waislamu iliyoko? Kusema serikali yao. Nani aliyoambia serikali yao? Wewe hulipi kodi katika serikali hii? Serikali yetu sote. Ondoeni katika akili zenu Waislamu kusema serikali yao. Muna haki kama mwingine yoyote ya kutekeleza ibada yenu kama mwingine anavyotekeleza ibada. Muna haki ya kikazi kama mwingine anavyotekeleza nafasi ya kufanya kazi katika serikali hii. Ondoa katika akili yako kusema serikali yao. Ukisema serikali yao, basi utawekwa kando, wao wapitishe wanapotaka. Lakini muwapo na nyinyi ndani ya serikali kama wengine, ndipo pale mtaweza kupambana na watu watakapoleta vitu visivyokuwa na maana. Kuweni na wanajeshi ndani ya hiyo serikali, kuweni na madaktari ndani ya hiyo serikali, kuweni na walimu ndani ya hiyo serikali, kuweni na mawakili ndani ya hiyo serikali, kuweni na wabunge ndani ya hiyo serikali. Ndipo ambapo mtaweza kujitambua kweli na mtaweza kujitetea kweli, kwa sababu utetezi, uangalieni, mara nyingi utetezi hutekelezwa wapi? Katika nchi kama hii. Hautekelezwi katika maandamano. Maandamano ataandamana mara mbili tatu, watu wapigwe mawe, wengine wakisikia njaa wakatafute mahali pa kula, kwisha. Sheria inapitishwa kotini, bungeni na kwingine, ndipo kunapotoka uamuzi. Lau kungelikuwa na wanasheria waliokaa kulipitisha hili majaji, kuna jaji pengine anayeumwa na Uislamu huko na wao, angelilikubali hili? Hangelilikubali. Kwa hivyo tuyajue haya, hii fikra iondoke. Sisi ni kama yoyote katika taifa hili. Kwa hivyo, na nafasi hii ya sheria tumepewa, lazima tuheshimike na lazima itambulike. Vitu ambavyo vina ikhtilafu kidogo au vijikauli haviwi ati moja kwa moja, na kwa wanavyoni walivyopitisha moja kwa moja, ibnu zina la yarith, mwana wa zina harithi, hamrithi yule baba. Mwana wa zina amrithi mama, na mama anamrithi huyo mwanawe, lakini huyu baba hamrithi huyu mwana wa zina, wala mwana wa zina hamrithi huyu baba. Hivi ndivyo mambo yalivyo, na ndiyo kaulul jumhuri. Hii ndiyo kauli ya jumhurul ulama. Mengine vijikauli kauli ni kauli za kupita pita. Tuweni na misimamo ya kisawasawa na tuonyeshe kutoridhishwa kwetu na jambo kama hili na lengine lolote ambalo linakwenda kinyume na sheria, na twataka na kuomba kwa serikali wajue kwamba sisi hili hatukuridhika nalo, na warudi wafuate sheria vile inavyosema ili mambo yaende sawa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.